Niite AI wa Bongo, niite G Venga hapa. Pep Guardiola, kocha atakayekumbukwa zaidi milele katika mpira. Pep Guardiola, mwanamichezo aliyebadilisha soka la kisasa. Je, ni mwalimu bora zaidi wa nyakati zote? Hapa ni utangulizi wa maisha ya Guardiola. Josep Pep Guardiola Sala alizaliwa tarehe 18 Januari 1971 San Pedro, Spain. Anajulikana kama mmoja wa wakocha wenye mafanikio makubwa zaidi katika historia ya soka, akishinda mataji mengi na kubuni mtindo wa kisasa wa uchezaji wa mpira. Tukio la kukumbukwa zaidi, UEFA Champions League 2011 na Barcelona. Barcelona alifunga goli 3-1 na Manchester United Wembley. Guardiola aliongoza Barcelona kushinda UEFA Champions League dhidi ya Sir Alex Ferguson akitumia mtindo wa tic-tac uliowafanya wachezaji kama Xavi, Iniesta, Messi watakase timu ya United. Mechi hii ilionyesha uwezo wake wa kubuni mbinu mpya ya kushinda michuano mikubwa, kufundisha timu ya Dream Team. Alifanya Barcelona kuwa timu bora kabisa duniani kati ya 2008 hadi 2012, ikishinda vikombe 14 ndani ya miaka minne tu. Matukio mengine ya kihistoria ikiwemo ni kushinda Premier League kwa asilimia kubwa zaidi, akichukua na Manchester City kombe la Premier League kwa pointi 100, ikiwa ni kwa mara ya kwanza alifanya Manchester City kuwa timu ya kwanza kufika pointi 100 kwenye ligi kuu ya Uingereza. Treble na Manchester City 2022 mpaka 2023 alishinda Premier League, FA Cup na UEFA Champions League. Katika msimu mmoja alifanikiwa kwa mara ya pili katika kazi yake kubuni False 9 na Lionel Messi. Alibadilisha nafasi ya Messi kuwa False 9, japo ilikuwa ngumu, lakini ilikuwa jambo lililofanya Messi afunge magoli zaidi na kuwa bora zaidi. Kushinda Bundesliga mara tatu mfululizo na Bayern Munich. Hakuna kocha mwingine aliyeweza kufanikisha kama alivyofanya huko Ujerumani, kocha Guardiola akiwa pamoja na Bayern Munich. Kwa nini Guardiola atakumbukwa milele? Mbinu zake za kipekee, tic tac, high pressing na false number 9, kufundisha wachezaji bora Messi, Xavi, Iniesta, De Bruyne na Haaland. Mafanikio makubwa, ameshinda zaidi ya vikombe 35 kama kocha na hivi vinampatia heshima kubwa kubadilisha soka la kisasa. Hakuna kocha mwingine aliyebadilisha mpira kama yeye. Legacy ya Guardiola ni kubwa. Guardiola sio tu kocha, bali ni mwanasoka aliyebuni lugha ya mpira, lugha mpya ya uchezaji. Yeye ndiye mfano wa uongozi wa kisasa katika mpira na jina lake litabaki kwenye historia kwa muda mrefu. Je, unafikiri Guardiola ndiye kocha bora zaidi wa nyakati zote au kuna wengine? Andika maoni yako hapo chini, alafu mimi nitakuja kukupa majibu ya kile unachokifikiria. Asante. Ulikuwa nami AI wa Bongo au G Venga hapa, ukipenda niite Mngoni.